Na makosa ambayo wanashtakiwa nayo hawa watu sita ni makosa yale yale kwa kiasi kikubwa ambayo yamekuwa yanatumika miaka yote ya Magufuli kunyanyasia watu. Leading organized crime,
Ndiyo, kama hujalala ungetuma message kaka, kama niko nyumbani au tu ungefika salama kidogo.
participating in economic terrorist meeting.
Wewe tu ungekuwa
Yani kuna kosa linaitwa kuongoza wa kimtandao organized, kosa la kufanya mkutano wa kigaidi,
tutafutane shehe.
kosa la madawa ya kulevya, kufanya biashara ya madawa ya kulevya, kosa la kukutwa na uniformu za kijeshi, kosa la kukutwa na silaha na risasi, kosa la utakatishaji fedha. Hawajaita utakatishaji fedha hapa, wameita kukutwa na noti za fedha za kugushi. Wamekutwa wanadaiwa kukutwa na noti feki za dola na euro. Makosa ambayo katika miaka 5 ya Magufuli yalitumika kunyanyasia watu. Makosa ya kutunga ambayo wanabambikiwa watu kwa sababu moja tu, ni makosa ya kiuchumi, na kwa hiyo hayana dhamana. Kwa lengo la kumuunganisha mwenyekiti na kesi hii ni kuhakikisha kwamba anakosa dhamana ili hii kazi kubwa ya kuunganisha nchi ili tupate katiba mpya ishindikane. Hiyo ndiyo lengo la makosa haya. Sasa ni makosa sita, bado hawajampeleka mahakama, lakini ndivyo ambavyo wamesema kwa mujibu wa taarifa za jana. Na hadi sasa, hadi tunavyozungumza, hatujaletewa taarifa yoyote kuhusiana na watampeleka lini mahakamani, kama watampeleka mahakamani. Sasa nataka nizungumze kidogo juu ya makosa ya aina hii, matumizi mabaya ya sheria za jinai kwa malengo ya kisiasa na matokeo yake. Na nataka nitawapeleka kidogo kwenye historia ya kwetu. Nchi yetu imekithiri sana kunyanyasa wapinzani wa kisiasa kwa kutumia sheria za jinai. Ambacho kinafanyika leo kwa kesi ya Mheshimiwa Mbowe ni sehemu tu ya historia ndefu ya kunyanyasa wapinzani wa kisiasa kwa kutumia
Ndo anaongea. Ndio.
kesi za jinai. Historia hii ilianza wakati wa ukoloni, miaka ya mwisho ya ukoloni. Kwa mnaofahamu historia yetu, mfungwa wa kwanza, mhanga wa kwanza wa matumizi ya sheria za jinai kwa malengo ya kisiasa alikuwa Mwalimu Nyerere na waandishi wa habari wawili. Nyie waandishi wa habari mfahamu hii historia. Mhanga wa kwanza wa matumizi ya sheria za jinai kwa malengo ya kisiasa mwaka 57 58 alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wahariri wawili, Mzee Robert Makange wa gazeti la Sauti ya Tanu na Rashid Bardele aliyekuwa mhariri wa gazeti la Mwafrika. Hawa ndio washtakiwa wetu wa kwanza wa uchochezi. Uchochezi ni kosa la kisiasa. Lilikuwa kosa la kisiasa wakati wa ukoloni, ni kosa la kisiasa leo miaka 60 baada ya ukoloni. Sasa baada ya kuingia kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, serikali ya CCM kwa kutumia vyombo vyake vya ulinzi na usalama imekithiri katika matumizi ya kesi za jinai dhidi ya wapinzani wa kisiasa ili kuwanyamazisha, ili waache kupinga CCM. Na hii imefanyika kwa karibu kila mpinzani yeyote wa maana wa CCM. Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alishtakiwa kwa uhaini, nakumbuka, na baadaye uchochezi. Ibrahim Lipumba, mimi mwenyewe ni kesi yangu ya kwanza ya uchochezi ni ya mwaka 2002. Sasa hivi ninazo 6 mahakamani. Mheshimiwa Mbowe mwenyewe ana kesi lukuki ambazo amefunguliwa katika vipindi mbalimbali kwa sababu tu za kisiasa. Kwa hiyo tuna historia ndefu ya serikali ya CCM kama ilivyokuwa serikali ya kikoloni ya kutumia sheria za jinai kunyanyasa wapinzani wake wa kisiasa. Na kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni, njama hizi hazifanikiwi na hazitafanikiwa. Vyama vya upinzani leo hii vina nguvu kubwa. Chadema ina nguvu kubwa leo kuliko ambavyo ilikuwa miaka ya nyuma, kabla hata hawajaanza kutufanyia hivi vitimbi vya kisheria leo. Kwa hizi kesi za bure hizi za kubambikiza hizi sana sana zinatuongezea nguvu na ari ya mapambano na zinatuongezea heshima na imani kwa wananchi. Tofauti na hivyo wanavyofikiria kwamba ukimshtaki kwa uhaini kama ilivyokuwa kwa Maalim au kwa ugaidi sasa hivi kwa Mheshimiwa Mbowe, basi unamvunjia heshima kwa wananchi. Matokeo yake ni opposite kabisa. Hawatafanikiwa. Hawatafanikiwa kwa sababu kesi za aina hii huwa hazifanikiwi mahali popote pale. Sio Tanzania tu. Nelson Mandela alikuwa mfungwa wa kisiasa wa ugaidi, alishtakiwa kwa ugaidi na uhaini. Milton Obote, Jomo Kenyatta, Robert Mugabe, Sam Nujoma wa Namibia, Kenneth Kaunda wa Zambia, Nkrumah wa Ghana, Fidel Castro wa Cuba, na naweza tukatumia siku nzima leo tunataja mifano ya matumizi ya kesi za jinai kwa malengo ya kisiasa na ambavyo hazifanikiwi siku nzima, na bado tutaendelea kutaja listi hiyo. Hazifanikiwi na hazitafanikiwa. Sana sana watatujenga, sana sana watawaongezea wananchi hasira dhidi ya utawala huu wa kidhalimu. Sasa nizungumze hatua ambazo tunataka kuzifanya, kuzichukua. Jana kwenye kikao chake cha dharura, kamati kuu ya chama chetu imeazimia kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, tumeunda kamati itakayoendesha kampeni ya kimataifa duniani kote, kuieleza dunia kwa huyu ndanie kwamba ni tofauti na Magufuli nasema anaweza akawa wahovyo kuliko Magufuli. Katika miaka 5 ya utesaji wake wa Tanzania, utesaji wake wa wapinzani wa CCM, Magufuli hakudiriki kutushtaki kwa ugaidi. Mama Samia Suluhu Hassan anaanza urais wake kwa kutushtaki na kumshtaki mwenyekiti wetu kwa kosa la kubumba la ugaidi ambalo hata Magufuli hakujaribu. Huyu ambaye aliingia madarakani akisema kwamba yeye hataki watu kuonewa kwa kesi za uongo, kwa hili La Mheshimiwa Mbowe la juzi na jana, ni wazi kwamba tujiandae kwa matumizi makubwa na mabaya zaidi ya kesi za jinai dhidi ya watu wasiokuwa na hatia na dhidi ya wapinzani halali wa serikali yake na chama chake cha CCM. Aliposema kwamba hataki watu washtakiwe kwa kesi za kubambikiza, alikuwa ni muongo, na uongo wake unadhihirika kwa kesi hii ya Mheshimiwa Mbowe, na tunaenda kuiambia dunia hivyo. Tunaenda kuiambia dunia kwamba huyu aliyesema kwamba anataka nchi, wananchi watendewe haki, hayuko tayari kufungulia wafungwa wa kisiasa ambao bado wako magerezani, bali anataka kuwaongeza kwa kuingiza viongozi kama Mheshimiwa Mbowe. Tunaenda kuiambia dunia kwamba sheria zote za kikandamizaji zilizotungwa wakati wa Magufuli na yeye akiwa makamu wa rais, rais wetu amesema yeye ataziendeleza, na katiba ambayo imetumika kunyanyasa watu miaka yote hii amesema iko sawasawa, yeye hana mpango na katiba mpya. Mashinikizo ya kiuchumi, ya kidiplomasia serikali ya Samia Suluhu Hassan hadi hapo tabia yake kuheshimu haki za binadamu zikiwemo haki za kufanya shughuli za kisiasa kwa mujibu wa katiba na sheria ya Tanzania. Tunaenda kuiambia dunia kwamba bila serikali kujirekebisha na kuacha uonevu huu, serikali hii ya Samia Suluhu Hassan haistahili kupewa msaada wa aina yoyote na nchi yoyote inayojiita rafiki wa Tanzania. Hii ndiyo itakuwa kazi ya hii kamati itakayofanya kampeni kimataifa, na tutazungumza na serikali za nchi za nje, tutazungumza na mabunge yao, tutazungumza na vyombo vyao vya habari kama ambavyo mmeona tumeshaanza. Tutaenda kuzungumza na wananchi wa nchi hizo, tutazungumza na wafanyabiashara wao na makampuni yao, kuyaambia kwamba uwekezaji katika Tanzania ya Samia Suluhu Hassan una hatari zile zile kama ilivyokuwa kwa uwekezaji katika Tanzania ya John Pombe Magufuli. Anayeweka vitega uchumi katika Tanzania ya Samia Suluhu Hassan hii isiyojali haki wala sheria, anahatarisha mali zake. Tutaiambia dunia na tutawaambia wafanyabiashara wa dunia hii waisusie serikali hii na waisusie Tanzania hadi hapo itakapojirekebisha katika vitendo hivi na kuviacha mara moja. Kwa hiyo ni kazi ya kamati ambayo nitaiongoza mimi ya kuambia dunia matatizo ambayo bado tunayo. Tulidhani yamekwisha na kifo cha Magufuli, lakini inaelekea yataendelea na huyu Magufuli wa kike. Kamati kuu vile vile imeazimia kwamba itaunda kamati ya ndani ya nchi kwa ajili ya kuratibu shughuli zote za kampeni ya kutafuta katiba mpya kwa nchi yetu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaonewa kwa sheria za kikandamizaji kama hizi na kwa kesi za kubumba kama hizi wanapata msaada. Kampeni ya katiba mpya itaendelea. Kongamano la katiba la Mwanza litaendelea, litafanyika pale, liko pale pale. Tutajipanga, tutarudi Mwanza kwenda kufanya kongamano kama inavyoruhusiwa na sheria za Tanzania, na tutafanya makongamano na mikutano ya aina hiyo nchi nzima.
Kumkamata mwenyekiti na kumfungulia makosa ya jinai ya ugaidi ya uongo haya hakutatuzuia sisi wala kutukatisha tamaa ya kuendeleza madai yetu halali ya kuipatia nchi yetu katiba mpya. Tumesema kwamba kamati kuu imeazimia kwamba hizi jitihada za ndani na nje lazima ziendelee na mapambano ya kudai katiba mpya lazima yaendelee.